Sehemu ya 5, simulizi Mhudumu wa Baa Mtata. Mtunzi wa simulizi hii akiwa ni Hamidu Magesa na msimuliaji wako nikiwa ni Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Katika sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Hami au Hamidu alikuwa yuko ndani ya chumba cha Veneranda, na wakati huo alikuwa amevaa taulo tu na ilionekana ameshamaliza kuoga na kula, na sasa ilikuwa ni muda wa kupata vinywaji kwa kuendelea kupiga storyline line. Na ndipo Veneranda alipoleta game ambayo ilikuwa ni katika saa yenye mshale katikati na ikiwa na michoro kuzunguka mduara wa saa ile. Na ndipo alipomwambia Hami kwamba kama akizungusha ule mduara na ukitoa kwenye moja ya mchoro ule, basi kuna kitu alikuwa anatakiwa kufanya. Na kama nakumbuka nilikueleza kila mchoro ulikuwa unaonekana mara pale na kitu kilichokuwa kinahitajika. Na mwisho kabisa Hami aliweza kuzungusha ule mshale na ukaenda kutoa katika moja ya mchoro iliyokuwepo ndani ya lile game la saa ambalo walikuwa nalo pale kitandani. Nini kilitokea? Ni katika mchoro gani ilitua? Basi ungana nami katika sehemu ya 5 nitakujuza. Kumbuka tu ya kwamba kama unaipata simulizi kupitia YouTube channel Simulizi Mix, inapatikana tayari ndani ya SMX app, ambako huko unaweza kuipata kwa haraka zaidi. Twende pamoja, hii ikiwa ni sehemu ya 5. Lakini wewe si ndio mwanaume? Basi anza wewe. Alizungumza vile vile Veneranda kwa sauti ya kimahaba, na hapo Hami bila hata kuelewa maelezo alianza kuzungusha mshale na kuachia na kwenda kugota kwenye moja kati ya michoro uliokuwa imezunguka kwenye mduara ule. Fundo. Aliguna vile Hami baada ya mshale kwenda kugota kwenye tarumbeta, naye alipiga funda moja refu la pombe kali, na hapo ilifuatia zamu ya Veneranda ambaye naye mshale wake uligota kwenye vuvuzela. Utakuwa unaujulia wewe. Alizungumza vile Hami na kumfanya Vene atabasamu huku akiwa anakunywa wine iliyokuwa kwenye glasi na huku akiwa anatizama chini baada ya kukutanisha macho yao. Na zamu hii ilikuwa ni ya Hami kuzungusha, ambaye aligotesha pale pale mshale kwenye tarumbeta, na hapo kilisikia kicheko laini cha chini chini kutoka kwa Veneranda. Utakuwa unanitegeshea wewe. Alizungumza vile Hami huku akiwa anamaliza kupiga fundo refu la pombe kali ambayo ilikuwa inamzesha kwa muda ambao ilikuwa inapita kooni mwake. Yaani alikuwa anakunja sura kama amekunywa aloe vera hivi. Nawe lazima ukosea na kubinyia hata mapu. Alizungumza vile na kusita kidogo na kucheka kwa sauti ya utani uliokolea, japo hakujua neno lile upande wa Veneranda lilimsisimua kiasi cha kuamsha hisia fulani fulani hivi. Mapu. Alitaka kuzungumza vile Vene akasita huku akiwa anaendelea kuzungusha mshale ambao huo ulienda kugota kwenye kapu. Fumba macho sasa. Alizungumza vile Veneranda baada ya mshale kugota kwenye kapu, na hapo Hami alifumba macho na kusubiri kuona kitu kilichokuwa kinahitajiwa afumbe macho ni kipi. Hami alisikia akiwa anapapaswa shingoni kwa nyuma na kitu kama kilikuwa kinafungwa fungwa hivi na kufuatiwa na busu kwenye paji la uso wake. Fumbua. Ilisikika sauti laini iliyokuwa imepenya ndani ya moyo wa Hami, na hapo Hami alifungua macho yake na kukutana na kioo kilichokuwa kinamtizama na kujiona yeye akiwa amevalia kidani chenye kuwakawaka. Bana si dha. Aliumauma maneno vile Hami huku akiwa anamtizama Veneranda ambaye alikuwa anamtizama tu na kutizama chini huku akiwa anachezea vidole vyake vya mikononi. Asante sana. Alizungumza vile Hami ambaye alionyesha kuwaza jina la binti ule na kutambua hadi muda huu hakuwa analifahamu. Samahani, hivi jina lako nani vile? Aliuliza vile Hami huku akiwa anacheka cheka. Mbona bado tuko wote jamani na tunaendelea kucheza mchezo, bado hujaisha Hami. Alijibu vile Veneranda huku akiwa anatizama lile game ambalo zamu ilikuwa ni ya Hami kucheza. Kudadeki. Aliguna vile Hami ambaye alikuwa anashika tena chupa ya pombe kali na kuigita fundo moja refu, na Veneranda alikuwa anachekea tu kwa pani. Mpaka pale muda wake ulipofika, naye alicheza na mshale ulienda kugota kwenye kopa, na hapo kilipita kimya kifupi huku Vene akimgeukia na kumtizama Hami ambaye naye alikuwa anamtizama. Waligonganisha macho na Veneranda alikwepesha macho na kutazama chini kuwaza anzie wapi kusema, maana alama ile ya kopa ilikuwa ni kumweleza mtu ukweli wako wa dhati kwake bila kuuficha. Usinitazame usoni, nakosa ujasiri. Alizungumza vile Veneranda huku akiwa anachekacheka na kujiziba usoni kwa viganja vyake vya mikono.
Kwani wewe hukunipenda siku ile? Aliuliza vile Venelanda kwa sauti iliyojawa na aibu kweli kweli. Sasa alianza kujiumauma vile Ami huku akiwa anaonesha kukosa hata cha kusema. Sijui ni kuto kuamini kumuona yule binti alivyokuwa amejilegeza kwake tena bure bure na kirahisi kabisa kiasi kile. Hata kabla hajasema neno hapo Venelanda aliendelea kuongea. Unatakiwa useme la moyoni kwa mwanaume wako unayempenda kwenye maisha yako, ambaye kila unapotamani kumweleza unashindwa hata pa kuanzia. Alizungumza vile Vene kwa sauti yenye hisia kweli kweli, huku akiwa anainua kichwa chake na kumtizama Ami ambaye alikuwa anamwangalia pia. Na hapo aliangaliana na muda huu Ami ndio alikuwa anachezesha macho yake tu bila utulivu. Mwanamke pia huwa anahisi kupendwa kwa kuchunguza macho ya mwanamke mtazamapo. Kwa mara ya kwanza huwa anagundua kupendwa au kutamaniwa. Alizungumza vile Vene na kuweka kituo. Na mwanamke pia anaweza kumwangalia mwanaume kwa kumtazama macho na akahisi upendo pia ulio ndani yake. Alizungumza vile Vene na kuvuta pumzi kidogo. Kila ninapotazama macho yako jinsi unavyoniangalia toka siku ya kwanza, nimegundua kwamba mimi na wewe tunapendana sana. Alizungumza vile Venelanda na kushusha kinywaji funda mmoja huku akiwa anamtizama Ami ambaye bado alikuwa anamtizama Vene kwa macho ya kupepesa. Naomba nikuombe kitu Ami, kama utaweza kunisaidia. Alizungumza vile Venelanda na hapo Ami alishtuka kidogo. Nahisi kitawezekana tu, kama kitakuwa ndani ya uwezo wangu nitakusaidia tu. Naweza kutumia pesa yote ile. Naweza kumpeleka sehemu yote aitakayo duniani, ila sina uwezo wa kumshawishi anipende kama nilivyotokea kumpenda yeye. Ami, naomba nisaidie ili niweze kumpata mwanaume ndoto zangu ambaye ndo wewe. Kiukweli huu mzigo siwezi kubeba mwenyewe wakati hata unanipenda. Na isitoshe wewe ndo mwanaume wa kwanza kuvunja usichana wangu. Na ninajihisi kuzama kwako kabisa Ami. Naomba niokoe basi, nisaidie kwenye hili. Alizungumza vile Venelanda kwa sauti ya mahaba yenye malalamiko yaliyokuwa yamejawa na hisia za waziwazi. Kivipi yani? Unamaanisha ni kusema kwamba nikusaidie wakati wewe ndio unanisaidia mimi? Ningewezaje mimi kumpata mwanamke mzuri kama wewe kama sio kuletwa na Mungu tu? Alizungumza vile Ami kwa sauti yenye hisia za kweli zilizokuwa zimewapelekea wawili hawa kuzidi kusogeleana kiasi cha pumzi kusikika kila walipokuwa wanapumua. Nisamehe kwa kuweka udhaifu wangu hadharani. Kiukweli nimetokea kupenda sana Ami. Nahitaji na mimi kupendwa kama wanavyopendwa wengine ambao wana maisha ya kawaida ila wamepewa thamani ya kihisia. Alizungumza vile Venelanda kwa sauti ya hisia yenye kulalamika, na hapo Ami akamkamata shingo na kumsogeza kwa ukaribu zaidi. Nimewahi kuona wanawake wazuri, ila huu umezidi hata uzuri wenyewe. Uwe ni mrembo wa warembo, na sidhani kama kuna mwanaume anaweza kukubali kukupoteza kirahisi. Alizungumza vile Ami, na muda huu Venelanda alikuwa anacheka cheka kwa aibu tu na kushindwa kabisa kumtizama Ami usoni. Sasa kama mimi ni mzuri na kama unavyodai kwamba unanipenda, mbona hukurudi kunitafuta tena? Aliuliza vile Vene kwa sauti ya kimahaba na ya kudeka huku akiwa anajaribu kumtizama Ami usoni. Sijui hata hapo Ami alimjibuje, maana ninachokumbuka mimi ni vile tu Venelanda alivyokuwa amepakatwa na Ami juu juu, huku wakitoa pumzi nzito kiasi cha kupumua kwa tabu kweli kweli. Hapo nikamwona Ami akipenyeza mkono wake wa kushoto na kuanza kupapasa kiuno cha Venelanda huku akishusha kwa chini ya makalio na kubinyabinya hivi, na Vene alionyesha kupenda kweli utamu ule ambao ulikuwa unazidi kumzamisha hisia zake kwa kasi ya 5G na kuzidi kujivuta karibu ya Ami na kufanya chuchu zake kuchoma choma kifua cha Ami, ambaye sasa naye alikuwa anasogeza lipsi zake kwa Vene, ambaye alikuwa anasikia mtekenyo kwa chini ya kikonde chake ambacho kilikuwa kinamtekenya haswa pale dudu ya Ami ikiwa inamgusagusa. Vene alizipalamia lipsi za Ami ambazo alikuwa anazifahamu vizuri, hasa pale alipokumbuka show ya jana, ndo alikuwa anazidi kumkumbatia Ami na kufakamia ulimi kwa uchu kweli kweli. Na muda huo Ami alihamia shingoni na kuanza kumnyonya vile vile, huku akipandisha masikio na kuzidi kumlegeza Vene, ambaye sasa alikuwa amelala chali na kuyatanua mapaja yake kama mende aliyetoka kufariki muda mfupi, huku akiwa anatoa taulo alilokuwa amejifunga na kumpa nafasi Ami anyonye maziwa, yani chuchu mshumaa, na kuanza kuzinyonya huku akiwa anashuka kitovuni na kumalizia chumvini kama wanavyoita watoto wa mjini. Na hapo Ami alipakaza mate kwenye dudu yake ambayo ilikuwa imetumka kweli kweli, kiasi kwamba angeambiwa kwamba atubu dhambi na aache kwa sababu muda wa kuishi umeisha, basi nahisi kwamba angeomba achomeke hata kichwa tu maana sio kwa hisia zile alizokuwa nazo kwa Venelanda, mtoto mbichi ambaye leo hii ilikuwa ni siku yake ya pili kuingiliwa na mwanaume mmoja. Ami alipanda mzunguko mmoja wenye bao mbili na kubadili staili. Hii ilikuwa inaitwa chuma tembele kama sio mchicha. Hapo alizunguka mizunguko mingine miwili na zilifuata story kabla ya kupitiwa na usingizi. Na asubuhi na mapema Veni alimwamsha Ami kwa kuonyesha kwamba alikuwa anataka tena dudu, na hapo walizunguka mzunguko mmoja na kurudi kulala tena. Watu wawili waliokuwa na dawa za kulevya aina ya kokeni kilogram wakutwa wakiwa wameuawa jijini Dar es Salaam maeneo ya Mto Msimbazi Ilala. Wazazi walalamikia jeshi la polisi mkoa wa Dar es Salaam kwa kuto kufuatilia matukio ya kupotelewa watoto wao mitaani pamoja na mashuleni. Ina maana huu mchezo wa kupotelewa na watoto bado hujadhibitiwa? Aliuliza vile waziri mkuu wa nchi ya Tanzania ambaye alikuwa anatizama taarifa ya habari ofisini mwake, na hapo jibu lilionekana kukosekana. Hapa na watu tungeongea na kamanda wa jeshi la polisi kuhusu michezo hii. Alafu vipi kuhusu binti wa Gideon, kwani alikuwa na kesi gani? Maana nimeona juzi taarifa ikimuonesha kwamba ameachiwa huru pia. Alizungumza vile, na hapo yalifuatia mazungumzo mengine ikiwemo kuomba kufuatilia aina ya madawa ili washirika waweze kupatikana. Na pia aliuliza kuhusu binti wa Gideon ilikuwaje atangazwe kuwa ametoka jela huku taarifa za binti huyo kuwa jela serikali haikuwa nazo. Pia aliomba kufanya mpango wa kuonana na binti huyo. Ndani ya jengo kubwa lililokuwa na hadhi ya nyota 5 ambalo lilisikia kwa mambo mengi kwelikweli, walionekana watu wanne wakiwa wamezunguka meza moja ndefu huku wakiwa wanaelekeza macho yao sehemu moja ambapo alionekana mwanamke aliyekuwa amevalia mavazi ya gharama kwelikweli na kuwatazama wakina Kombo, Maenge, Maro na Michael ambao hao walionekana kumheshimu kwelikweli. Hilo lisiwape wasiwasi kabisa. Sisi hatujadili na polisi hata siku moja. Sisi tunadili na mawaziri, mabalozi wa nchi na makamanda wa jeshi na watu wakubwa wakubwa wa serikalini. Mikono yetu imetumika kwenye mambo mengi sana na kufanikisha hii nchi kuwa hapa ilipofikia sasa hivi. Tuna siri nyingi sana za viongozi wakubwa serikalini. Naweza kusema kwamba mkono wetu ni kama mkono wa Mungu tu, maana majambo yetu hakuna kuyazuia wala kuyapinga. Na tena huyo mtoto akisha saini hiyo mikataba ndio mtafahamu kwa nini sisi tunalindwa na serikali yenyewe. Alizungumza vile yule mwanamke kwa sauti kavu na yenye kujitapa kweli kweli. Muda huo wakina Maenge, Kombo, Maro na Michael walikuwa wanamtizama tu kwa umakini wa hali ya juu kweli kweli, na walionyesha kumheshimu sana mama huyu, japo bado hatukujua kwa nini yeye ndio aliyekuwa anawaongoza wazee hao watatu, maana Michael yeye hakuwa amepishana sana kiumri na huyu mama. Kazi ni moja tu, huyu binti ni aweze kusaini. Hakikisheni huyu kijana anaifanya hii kazi kwa uharaka sana, na kama ni pesa basi muongezeni vile vile. Cha msingi ni binti asijue chochote kile. Na kuhusu huyu mgonjwa haina umuhimu sana, japo anaweza kutusaidia hivyo, ngoja tuone speed ya huyo kijana kwanza. Kombo, si umesema tayari ameshaanza kumfuatilia tayari? Aliuliza vile yule mwanamke ambaye bado hatujafahamu yeye ni nani kwa kina Kombo. Ndiyo mama, nina uhakika mambo yatakuwa mazuri tu, maana anaonekana kuwa ni mzoefu sana. Alijibu vile Kombo, na hapo mipango na malengo iliendelea kupangwa na kupangika, na ndio mida hii ya saa 5 asubuhi Hami na Venelanda walikuwa wanashtuka kutoka usingizini, ambaye leo hakutaka kutoka na gari lolote ile. Zaidi alimwambia Hami apige simu bajaji ije, na waliondoka huku akimwachia maagizo Marumo baadaye amfuate sehemu. Madam KG bado alikuwa amelala pale pale chini ya sakafu huku chupa zikiwa pembeni mpaka pale aliposhtuliwa na sauti ya kugongwa kwa mlango wake. Nani? Aliuliza vile kwa sauti nzito yenye kukwama kwama. Kennedy, nimeambiwa kwamba nije nikuite na mzee mmoja hivi kule barabarani amepaki gari. Alisikia sauti ya mtoto ikizungumza vile, na hapo Madam KG alionyesha kushtuka vibaya kweli kweli. Oh, mzee Kombo huyo. Alijisemea vile na kuamka haraka haraka huku akiwa anachukua mswaki na kuingia bafuni. Mwambie nakuja sawa eh? Alijibu vile Madam KG, na haukupita muda alitoka kufuata chochoro ndogo na kutokea barabarani. Ami akiwa bado hajafahamu ni wapi walipokuwa anaelekea, hapo alikuwa anashangaa kuona tu Venelanda alivyokuwa anamuelekeza dereva wa bajaji. Hapo utanyosha mpaka survey pale utatuacha eh?
Ndivyo yalivyokuwa maelekezo aliyopewa dereva wa bajaji, naye alifanya vile, na wakina Hami walishuka na kuanza kuongoza kwenye jengo kubwa lililokuwa mkabara na White Casino, ambapo hapo kulikuwa kunauzwa vyombo mbalimbali ikiwemo vyombo vya usafiri. KG vipi, mbona unataka kunisababisha matatizo? Ilisikika sauti kali ya kufoka ndani ya gari ile ambayo Madam KG alikuwa ameshaingia, na hata bila salamu alianza kushushiwa lawama na maswali ambayo hata hakuwa na majibu yake. Mkiwa hamna pesa mnalia kuongea hata shilingi 2000. Sasa milioni tu inakuzimisha mpaka simu kabisa. Aliongeza kuongea mzee Kombo, na hapo Madam KG bado hakuwa anajua ajibuje. Sasa niambie hiyo kazi imefikia wapi na kwa nini umezima simu muda wote? Aliuliza vile mzee Kombo ambaye alikuwa anaanza kupoa. Kwanza naomba tusamehane kwa yote, maana jana mtaani hapo mmekuwepo kabisa na simu yangu ilizima chaji. Hivyo nimeamka asubuhi na kuichaji, ila nilisahau tu kiwasha, nikapitwa na usingizi. Alijibu vile KG na kuweka nukta. Na kuhusu kazi, kama ninavyokuambia, simu haikuwa na chaji, labda tu nimpigie sasa hivi anipe mrejesho, na we ukiwepo ili tufahamu inaendaje. Alizungumza vile KG, na hapo mzee Kombo alionekana kunywea zaidi. Okay, sawa basi mpigie, alijibu vile mzee Kombo. Simu yangu mimi nimeisahau chaji, ila namba zake ninazo hapa kichwani. Naweza kukutajia tu kampigia toko kwako. Alizungumza vile KG, na hapo Kombo alikubali na kutoa simu yake na kuanza kuandika namba na kupiga huku akiwa wameweka loudspeaker. Upande wa kina Hami, ina maana uzuri wake ndo unafanya nimuone kama mdogo au? Alijiuliza vile Hami ambaye alikuwa anashangaa kuona hadi watu wazima walikuwa wanamsalimia Venelanda salamu za heshima kweli kweli. Aisee. Ni mizigo mingapi imeingia na kutoka? Aliuliza vile Venelanda, na hapo alijibiwa na baba mtu mzima hivi. Okay, sawa sawa. Sasa Hami, unaweza kuzunguka kote huku ukachagua gari utakayopendeza nayo. Na kama hutoiona basi tunaweza kuhamia pengine, au ukasema tu nikuagizie nje. Alizungumza vile Venelanda huku akionyesha tabasamu la waziwazi ambalo liwashangaza wafanyakazi ambao kwao lilikuwa ni kwa mara ya kwanza kumwona bosi wao akiwa kwenye furaha ile. Yaani kazi ya kuziosha au sijakuelewa maana? Alizungumza vile Hami kwa msisitizo wa kuonesha kuwa hakuwa anatania kile alichokuwa anakizungumza. Kuosha nini tena mpenzi? Jamani, hebu acha utani basi. Chagua gari linalokufaa kulimiliki, yani namaanisha kwamba chagua hapa gari unalopendezwa nalo kuwa gari lako wewe. Alizungumza vile Venelanda. Hebu acha utani bana. Ina maana ni hapo Hami alishindwa hata kumaliza na kukosa nguvu kabisa, huku tabasamu la furaha likiwa limetanda usoni mwake, yani ilikuwa bado kidogo tu apige kelele za ushindi. Hapo Vene alishtuka akiwa amekumbatiwa na kupigwa kisi kwenye paji la uso, na hapo Hami alishuka mpaka mdomoni na kulamba lipsi za Vene kwa muda mchache na kutoka huku akiwa amezungusha mikono yake kwenye kiuno cha Vene ambacho kama ungelitazama basi ungetamani wewe uwe ni ile saa aliyokuwa ameivaa Hami, maana ilikuwa inamgusa Vene makalio muda wote. Sio tena nikwambie nini Vene, maana kwa muda huu siamini kama naota au sio mimi kabisa yani. Maana juzi tu nilikuwa sina hata mia yani. Leo hii naenda kumiliki gari tena langu kabisa. Asante sana mke mwema. Alizungumza vile Hami kwa sauti ya chini iliyokuwa na hisia zilizokuwa zinakaribiana na kilio. Haina haja ya kusema yote mme mwema. Mimi nakupenda na naahidi kuyabadilisha maisha yako. Cha msingi tu na wewe nipende kweli. Unajua ni kwa nini Venelanda yendo alianza kumpenda Hami, ambaye kwa muonekano wake hata kwa kumtizama ungeweza kutambua kuwa hakuwa hata na pesa ya kulipia abiria mmoja wa kwenda Njombe na kurudi kwa usafiri wa basi. Tutafahamu tu vyote hivyo. Hami akiwa ameshachagua gari kwa kusaidiana na mpenzi wake huyu mpya, ambaye leo ilikuwa ni siku ya tatu tu kutoka wafahamiane, na wameonekana kutokea kupendana kwa upendo wa dhati kweli kweli. Kigamboni mji mwema hapo walikunja kulia mpaka walipofika Rough Road. Barabara hii iliwapeleka majumba sita. Hapo walifuatisha barabara hiyo ndogo iliyokuwa inawapeleka mpaka mwisho, na hapo walianza kuingia kwenye njia iliyokuwa inaonekana kutopitwa kwa muda mrefu, maana hadi majani yalikuwa yameshaotaota hivi, japo bado njia za taili kupita zilikuwepo.
Hapo alitembea kwa mwendo wa taratibu mpaka walipoanza kuona uzio wa fensi moja ndefu, na hapo gari lilienda na kusimama nje ya geti hilo, huku honi zikiwa zinasikika mpaka pale ilipofunguliwa na gari ikaingia kwa ndani ya uzio ule na kupaki. Hapo zilionekana mbwa mbili zenye ukubwa wa ndama mtoto kama sio beberu la mbuzi. Zikiwa zinarukia rukia mbele ya gari lile na kumfanya Hami aoneshe uoga wake wa wazi kabisa mbele ya mpenzi wake huyu mpya. Hey, waita husika basi zifunge sisi tatung'ata hizi. Alizungumza vile Hami kwa sauti ya uoga kweli kweli, na hapo kilisikia kicheko kutoka kwa Vene ambaye alizidi kucheka tu kila alipokuwa anamtizama Hami na kushindwa kabisa kuongea. Sasa unacheka nini? Sasa zikituvaa hapo nakimbilia nyuma yangu sawa? Alizungumza vile Hami kwa sauti ya uoga ambayo ilizidi kumfanya Venelanda acheke zaidi, na hapo alitoa loki za mlango na kuanza kufungua mlango wake na kushuka chini. Na zile mbwa zilivyomuona zikarudi nyuma hatua mbili na kuinama, na yeye hakuzijali. Alizunguka upande wa pili wa mlango wa abiria kwa mbele na kwenda kufungua. Shuka basi mpenzi wangu, tumeshafika eh? Alizungumza vile Venelanda huku akiwa anamtizama Hami ambaye bado alikuwa na wasiwasi kweli kweli. Chunga basi sijezika. Alizungumza vile Hami huku akiwa anashuka kwa uoga kweli kweli, na Vene alifungua mlango wa nyuma na kutoa boksi kubwa na kumpa Hami ashike, na yeye aliloki mlango na kuanza kuongoza huku Hami akiwa anamfuata kwa nyuma. Hapo mbwa wale wawili waliokuwa wameinama walinyanyuka kwa speed na kukimbia kuwafuata wakina Hami walikokuwa wanaelekea, na hapo walimvuka Venelanda na kumrukia Hami. Gocho Gacho, huyu ni mgeni wangu eh? Hivyo mpeni heshima kama mnavyonipa mimi. Alizungumza vile Venelanda kwa sauti ya ukali kweli kweli, na hapo mbwa wale walionekana kuacha walichokuwa wanahitaji kukifanya na kurudi nyuma na kuinamisha vichwa vyao na kupiga magoti na kumfanya Hami acheke kidogo, huku akiwa anakunjua kunjua shati lake ambalo lilikuwa tayari limeshachanika kwa mbele. Kudadeki kweli duniani wenyewe kidela. Alizungumza vile Hami ambaye alikuwa anazivuka mbwa zile na kumfuatisha Venelanda ambaye alikuwa anaingia ndani ya jumba lile bovu. Mbwa hawa wawili Gocho na Gacho ni mbwa wenye hadhi ya mwanajeshi mwenye nyota 5, yaani komando. Wana uwezo wa kuhisi jambo baya kwa umbali wa mita 300 na pia wana uwezo wa kuruka umbali wa ukuta wenye futi 20. Wanaweza kusikia lugha 5. Wana uwezo wa kutumwa na kuelewa, pia wana uwezo wa kucheza na mtu. Mbwa hawa Venelanda huwatumia kwa ulinzi wake muhimu na kwa usalama wa vitu vyake vya thamani ambavyo alivihifadhi hapa, na hakuna anayeweza kufahamu tofauti na Hami na wafanyakazi ambao wanaishi ndani mule kwa kiapo cha uaminifu. Na mbwa hawa huweza kumuhisi mtu mwenye jambo fulani la ubaya au wasiwasi wa kutenda ubaya. Hawa yeye alipewa na rais kipindi alichotimiza miaka 18 na kuanza kujitambua. Pia alipewa na mirathi yake na vitu vyake vyote ambavyo vilikuwa vinamhusu kutoka kwa marehemu baba yake, ambavyo viliishi kwa uangalizi wa serikali mpaka alipofikisha miaka ya kujitambua. Na sifa ya jengo hili ambalo lilijengwa na Gideon baba mzazi wa Venelanda na kuishia njiani miaka 23 iliyopita ni kuwa jengo hili halishiki mtandao wa aina yoyote ile wala kuruhusu kupatikana taarifa za mtu yoyote ule atakayekuwa ndani ya eneo hili. Zaidi tu yeye ndo anaweza kufahamu ya nje yanayoweza kuendelea. Hami alizidi kumfuata Venelanda nyuma nyuma ndani ya jumba lile bovu bovu lililokuwa na nyasi fupi fupi na kuonyesha lilijengwa muda mrefu na aliyelijenga aliishiwa pesa ya kumalizia, maana lilikuwa limechoka kweli kweli. Walizidi kutembea mpaka walipoingia kwenye chumba kimoja ambacho hicho kilionekana kuwa na batani ukutani zilizokuwa pembezoni mwa mchoro kama kiganja cha mkono hivi. Na hapo Venelanda alipachika mkono wake na ukuta ukafunguka na kuonesha mwanga mkali ulioamulika. Mpaka mwanga ule ulivyokuja kufifia, walijikuta wakiwa wanaibukia upande mwingine kabisa ambako huku kulikuwa na maisha mengine. Hapo Hami hakuamini alichokuwa anakiona na kubaki akipikicha tu macho yake, maana kila alipokuwa anazidi kumfuata Venelanda ndivyo alikuwa anazidi kushangaa kile alichokuwa anakiona. Kule mbwa, huku simba bandani, mamba mtoni, hadi chui. Hivi ni picha au ni kweli vinavyoviona jamani? Alikuwa anajisemea vile Hami huku akiwa anamfuata Venelanda kwa nyuma, Huku shingo yake ikiwa inatazama tu pembeni kwenye mabanda yaliyokuwa na wanyama wa msituni. Karibu mpenzi wangu, hapa ni nyumbani pia, na vile vile pia jisikie huru kabisa, alizungumza vile Vene ambaye alichukua lile box mikononi mwa Ami na kuliweka pembeni ndani ya chumba kile alichokuwa ameingia, ambacho hicho kama kingelikatwa kwa vyumba vya kawaida basi ungetoa vyumba visivyopungua 7 hadi 9, maana kilikuwa ni kikubwa kweli kweli. Da, hadi swimming pool mumu. Alikuwa anajiuliza vile Ami ambaye hadi muda huu hakuwa anafahamu kwa nini Venelanda ametokea kumwamini kiasi kile cha kumuonesha mapenzi ya dhati kiasi kile. Vipi baby, mbona unajibu swali langu? Aliuliza vile Venelanda, hata sijui alikuwa ameuliza kitu gani, na hapo Ami alionekana kuzidi kushangaa. Tukiamka nitakusimulia tulivyoiota hiyo ndoto, alizungumza vile Ami kwa sauti ya msisitizo na kumfanya Vene acheke kicheko kirefu. Ebu acha utani bana, aya sema tuanze na kipi basi? Tukaogelee au tule chakula kwanza? Alizungumza vile Vene, na hapo alikubaliana kuwa kaogelee kwanza kisha ndo wale, ili njaa zisije zikawauma haraka. Ukiachana na wakina Ami ambao walikuwa sehemu isiyojulikana, katikati ya jiji hili mipango ilikuwa inaendelea tu. Ndani ya jengo kubwa la kibiashara yani White Casino, alionekana mama mtu mzima hivi akiwa amesimama na kijana aliyekuwa anabofya bofya kompyuta zilizokuwa mbele yake na kuonekana kuangalia jambo fulani hivi. Mapuguzo vipi? Bado tu mtandao haukai sawa? Aliuliza vile yule mwanamke baada ya kuona Mapuguzo hatoi taarifa yote ile. Bado madam, sijui hata inawezekanaje yani. Maana sijawahi kushindwa kutrack hata siku moja. Na ninaona simu zao wote ziko online. Sasa sijui ni kwa nini nashindwa kufahamu location yao ni wapi. Alizungumza vile yule kijana bila kumeza mate. Maana kamera zote ziko on na network iko sawa tu. Yaani kwa kifupi wote siwapati kabisa kwenye lada. Hata Venelanda haonekani kabisa, na pia huyo mpenzi wake naye ni vile vile. Na kwa njia zote kila tunapowasachi signal zinagoma kabisa. Alizungumza vile Mapuguzo. Huyu anaitwa Mapuguzo. Kazi yake yeye ni kuhakikisha anacheza na kompyuta kwa ajili ya kuhack na kupata taarifa za haraka kupitia vitega sauti walivyokuwa wamevitega kwa maadui wao, au kamera, au kufanya tukio sehemu yenye ulinzi mkali. Yeye huwa anatumika kuzihaki kamera za eneo husika na kuzigeuza zisiangalie tukio lao wao. Au Yodoka shababu kwamba tunafuatilia na akafanya ujanja nini? Alizungumza vile Mapuguzo huku akiwa anajaribu kusearch kwa njia ya World Satellite. Ni njia ya kisayansi ambayo hii inajulisha mtu pahala popote pale atakapokuwepo, kama atakuwa anatumia simu au kuwasha kitu chochote kile ambacho kinatumia mtandao. Wasipoonekana na umo, basi sidhani kama watakuwa wazima hawa. Alizungumza vile Mapuguzo, na wakati huo Madam Eliza alikuwa ameshikwa na wasiwasi kweli kweli na kuzidi kutazama tu mbele ya skrini zile zilizokuwa zimeunganishwa na kompyuta bila kuongea kitu chochote. Ami na Venelanda walitumia muda mfupi kufahamiana kiundani zaidi. Maana hata walipomaliza kuoga walijikuta wamechoka na kupumzika kidogo, na hiyo ni baada ya kupeana dudu mle mle ndani ya swimming pool, na sasa ndo walikuwa wanaanza kula ili waweze kurudi mjini. Sema tu kujiandaa na vyakula, maana sitamani kabisa kuondoka huku yani. Na enjoy kweli kweli tukiwa wawili hivi. Alizungumza vile Vene ambaye alikuwa anamtizama Ami ambaye alikuwa anatafuna nyama za kuku tu. Mimi mwenyewe nilikuwa natamani hata tuishi tu huku huku. Napenda hata kesho pia turudi tena. Alizungumza vile Ami, na hapo Vene alitabasamu na kusitisha tabasamu lake baada ya kumwona Ami akiwa kama amenyong'onyea hivi. Vipi, mbona unabadilisha sura ghafla? Kuna nini Ami? Aliuliza vile Venelanda kwa sauti ya mshtuko yenye mshangao waziwazi kabisa. Samahani Venelanda, kama nitakuwa nakosea labda, ila unafahamu dhahiri kwamba sisi tunapendana sana sana yani. Sasa sio vyema tukawa tunadhini kama hivi wapita njia tu ambao tutaachana kama baada tu ya kumaliza kulala hizi. Alizungumza vile Ami kwa sauti ya utulivu iliyojawa na busara fulani hivi. Yaani mimi kufahamu walau wewe ni nani, maana hata hapa nilipo moyo wangu haujatulia kabisa, isitoshe umri wako na maisha unayoishi.
Ni tofauti kabisa yani. Nilitaka kufahamu kwenye vyote hivi nani yuko nyuma yako? Na kama ni wewe unahusika na nini, mbona sioni ukijishughulisha kwa lolote lile? Na unaonesha kuwa kwenye mapenzi ya dhati kabisa sana kwangu. Hivyo nataka kufahamu kuhusu mpenzi wako wa mwanzo, ilikuwaje akaachana na wewe hali ya kuwa umekamilika kila upande mpaka uje kunipa bikira yako mimi? Alizungumza vile Ami kwa sauti ya kutaka kufahamu. Najua una maswali mengi sana kunihusu, na hata mimi pia vile vile. Alizungumza vile Vena kutulia kidogo, huku muda huu akiwa amevaa kanga moja tu, na aliamka kwenye kochi alilokuwa amekalia na kumsogelea Ami upande ule wa pili. Ami, cha kwanza unapaswa ujue kuwa nimetokea kukupenda kuliko mtu yeyote hapa duniani. Na yote haya yametokea ni kwa ajili ya kutaka kufuta huzuni yangu niliyokuwa nayo. Labda tu nikwambie umejitahidi sana kunifanya niwe mwanamke mwenye kuyafurahia sana maisha yangu ya kimapenzi. Alizungumza vile Ve kisha akatulia kidogo. Hapo alianza kumsimulia Ami kuanzia ile siku aliyoanza kujuana na Angel toka kipindi huko chuo. Angel alikuwa anapenda kuomba lifti kwenye gari lake lililokuwa linamfuata na kumpeleka shule, na yeye alikuwa anashukia njiani na kupandia njiani akidai kuwa alikuwa anaenda kibaruani. Urafiki wetu ulianza pale mpaka tukazoeana na Angel. Alinipeleka mpaka nyumbani kwao ambako alisema kwamba ni kwa baba mkubwa wake na alinitambulisha, na ndo ilikuwa siku ya kwanza Vene kukutana na Mudi ambaye walimkuta alikuwa anafua nguo. Kaka Mudi, umeona rafiki yangu niliyekuwa nakusimulia? Alizungumza vile Angel, na hapo Vene na Mudi walisalimiana na waliendelea kuonana mara kwa mara, maana kila Angel alipokuwa anaenda kukutana na Vene basi alikuwa anaenda na Mudi pia. Jamani, kaka kwa mstaarabu kweli yani. Ndivyo alivyo hivyo siku zote. Vipi, umempenda nini? Hapana bana, mimi nimemsifia tu jamani. Kwani ni dhambi kumsifia mtu eti kaka Mudi? Hapana, uko sawa tu bana, hata wewe pia ni mstaarabu vile vile. Nyie kama naona kuna kitu kama mnafichana nyie. Mdogo mdogo mambo yalizidi kujipa. Angel alizidi kuwakutanisha wawili hao na kupelekea Venelanda kuanza kuvutiwa na kijana yule aliyekuwa ni mwimbaji wa bendi ya muziki. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Z. Z, huyu anaitwa Angel ambaye huwa anakusimulia na pia ni wifi yangu kwa kaka yake. Hapo walicheka wote na kupigana vijikofi vya utani hivi, ambapo leo Mudi alikuwa ana show, hivyo walitoka kwa ajili ya kwenda kumshabikia. Walitoka wote kwa pamoja. We nawe jamani, hata kama ni wivu shoga yangu, ndio ushindwe utakunywa na sisi? Unamwona kabisa yule pale. Je, angekuwa ni mkoa mwingine si ungejiua wewe? We uko mkoani nauli ya ndege bei gani? Kwenda na kurudi. Na hata kama ni kuishi miaka yote na gharamia, na nyie pia mkitaka yani, kwa kifupi nampenda kiasi sitaki hata mbali kabisa tena. Tena sehemu kama hizo ninavyomtolea macho hivyo. Kwanza hapa natamani nikamlipe hela nayo ulipo hapo na tuondoke. Maana nishaanza kuona watu wanamtizama tizama tu kwa macho macho ya matamanio hapa. Alizungumza vile Vene ambaye alikuwa na gida mvinyo laini tu kwa muda wote. Kiukweli nilitokea kumpenda sana Mudi kiasi cha kutamani kuolewa kabisa. Maana hadi shule sikutaka kuendelea kabisa, maana muda wote nilikuwa nashinda kwao na kutumia pesa zangu kuwapa wazazi wake na yeye pia. Muda mwingine alikuwa ananikwepa mpaka wiki naisha sijaonana naye. Na alikuwa akinizimia simu kabisa. Na sijui hata alikuwa ni kwa sababu gani, maana hata alionekana kunipenda vile vile. Maana sio kwa sababu gani nilikuwa namnyima. Maana tulikubaliana mpaka tukioana. Na kila kitu nilipanga kugharamia, na tulikuwa tumeshakubaliana na wazazi wake na mpaka mamangu pia. Nakumbuka siku moja nilikuwa tu kitandani nimejilaza, mara ukaingia ujumbe wa Angel. Shogangu, unaibiwa mume wewe. Nimemuona Mudi akiongozana na Ziure rafiki yako. Yule uliosema kwamba uliwahi kuwasiliana na babake kwako. Nimemuona akiingia chumbani kwa Mudi, hivyo ukichelewa shauri yako. Hapo Venelanda alishuka kitandani haraka haraka na kuvaa nguo. Kisha alifungua kwenye drawer yake pale pembezoni mwa kitanda na kutoka na bastola yake aliweka kiunoni na kuanza kushuka ngazi kwa spidi kweli kweli. Dakika 15 zilimtosha Vene kufika nyumbani kwa kina Mudi na kukuta nyumba ikiwa imetulia, kumaanisha wazazi wa Mudi hawakuwepo nyumbani. Vene alitembea akifuata chumba cha Mudi na hapo alikuta kufuli mlangoni. Aliguna tu na kufuata mlango wa nyumba kubwa. Vene aliingia hadi sebleni na kumkuta dada wa kazi akiwa anatizama tu TV muda wote. Hapo hakutaka hata kusalimia, alinyosha moja kwa moja koridoni kuelekea upande wa chumba cha wageni ambacho hichi walikuwa wanakitumia endapo wazazi wake wanapokuwa safarini kupumzikia. Mudi, Kwani umeamua kuniumiza kiasi hiki? Kisa huyu malaya huyo? Alizungumza vile Venelanda huku akiwa ameelekeza mkono yake mbele uliokuwa umekamatia kitu cheusi kumwelekezea yule binti ambaye alionekana kuwa na nguo zake zote tofauti na Mudi aliyekuwa hajavaa chochote kile. Nisikilize kwanza Vene, shusha chini kwanza tuongee mpenzi wangu. Huyo hana makosa kabisa, hebu nisikilize kwanza. Alizungumza vile Mudi ambaye alikuwa anavaa pensi yake iliyokuwa imeloana hivi kama vile alikuwa ametoka kufua au kujimwagia maji. Na muda huo Vene alikuwa bado amemwelekezea bastola binti yule mdogo mdogo mwenye umbo pana ambaye alikuwa amejikunyata tu ukutani huku akiwa analalamika tu. Namua, hawezi kunifikia mimi, namua. Alizungumza vile Vene ambaye alikuwa analia tu na kushindwa kupiga risasi. Na hapo ulisikika mlango ukiwa unafunguliwa kwa kasi. Ile akiwa anatizama nani aliyekuwa anaingia, alisikia sauti ya yule binti akiwa analia kwa uchungu na kujishika usoni, huku ikifuatia milio miwili ya risasi na mlango ukafungwa tena. Na hapo Mudi na binti yule wote walikuwa chini tu. Binti yule alipigwa risasi ya kifua ambaye yeye alionekana bado kupumua, tofauti na Mudi yeye alikuwa amepiga ya kichwani na kumwagika chini ubongo uliochanganyikana na damu uliokuwa umemlukia mpaka Vene mwenyewe. Mudi, Mudi, amka jamani, Mudi wangu mimi. Hapo Vene alitupa ile bastola pembeni, hata bila kujali alimpakata Mudi na kuanza kulia kilio cha mbwa mwizi. Wakati akiwa anazidi kulia kwa machungu ya kumpoteza mchumba wake huyu waliokuwa wameidiana kuoana mwezi ujao, hapo alishtuka kuona watu wengi waliokuwa wamevalia nguo za jeshi la polisi wakiwa na mtu aliyekuwa anapiga picha na kumfuata kisha kumfunga pingu na kuondoka naye. Naam, bila shaka huo ndo mchezo ulioweza kumtia Venelanda gerezani kwa muda wa mwaka mmoja bila kupitia mahakamani. Kesi iliendeshwa vipi na nini ilikuwa mwisho wa mchezo huu wote? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi nzuri, Mhudumu wa Baa Mtata, ambaye mwisho wa siku anakuja kuwachoma vichwa kweli kweli wazee hawa pamoja na mwanamume huyu wa kuitwa Eliza ambaye ndiye mastermind wa mipango yote hii. Lakini unataka kujua hawa watu wote ilikuwaje wakaingia kwenye mchezo? Basi hapo ndo story itazidi kuwa tamu zaidi. Endelea kufuatilia, nitakujuza kwa nini mmoja baada ya mwingine aliingia kwenye mchezo. Hapa namuongelea Z, namuongelea huyo Mudi, namuongelea Angel, namuongelea Eliza, namuongelea Marwa, namuongelea Kombo, namuongelea Dr. Michael, lakini pia namuongelea Mzee Maenge. Hao na wengine wengi pamoja na Marumo, ilikuwaje wakawa ndani ya huu mchezo? Kipi wanachotaka na kipi watakipata? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ya 6, lakini pia kuwa nami mpaka mwisho kabisa sehemu ya 15. Kama unaipata kupitia YouTube, ingia SMX app, inapatikana mpaka mwisho kabisa, ujue nini ilikuwa mwisho wa mchezo ukabambe kweli kweli. Tukutane katika sehemu ijayo.